BMG, pamoja daima.
Mimi nilikuwa na pendekezo. Nilikuwa napendekeza kwa sisi wachimbaji, kwa muda mwingi kumekuwa na longolongo kwamba tukopesheke tukopesheki, na wenzetu wa taasisi za benki ambazo wako tayari, wapo sasa hivi. Tukiwa kwenye vikao kama hivi, wana lugha nzuri mno ya kututia matumaini. Sasa nilikuwa natoa ombi angalau na sisi tuwe na benki ya wachimbaji kama jinsi ilivyo benki ya wakulima na mifugo si na kadhalika. Mimi ndio pendekezo langu hilo na sisi. Kwa sekta yetu ni kubwa, iko vizuri. Asante sana.
Mimi mwenyewe ni muhanga katika mabenki, nimepita sana. NMB, CRDB wamesema hapa, lakini ukienda ni tofauti, kwa sababu mimi nimeshafanya strategy mpaka strategy plan, kila kitu. Wamenitembelea kwenye migodi yangu ya gypsum, ya nioo, lakini wapi, nilikuja kufeli, bank statement iko vizuri, lakini wakasema sisi wachimbaji wa madini miundombinu yetu sio rafiki. Ni kweli, kama sasa hivi ukienda Makangaga kule watu hawapo kwa sababu mvua zinanyesha. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, kwa sababu inatusikiliza sana sisi wachimba madini, tutengenezewe miundombinu yetu ili iwe rafiki, tuweze kufanya kazi ya uchimbaji miezi 12. Hapo CRDB na NMB watatusikiliza, lakini hapa wanatulemba tu. Asante sana.
Asante.
Wamekuwa wakidanganya, wanasema hakuna feasibility, wachimbaji hawana feasibility, hawajafanya exploration, hawana data za exploration, hawajitambui. Nataka kuhakikishia huu ni uongo na visa ambavyo wamekuwa wakifanya ambavyo havina ukweli. Hata kama umefanya exploration, una data, una reserve, una kila kitu, na hata umeanza kazi, watakwambia hatudili na mine kwa sababu ni high risk. Tumekuwa na tatizo ambalo ni kubwa na ambalo litaendelea kutusumbua kiasi kwamba kufikia mafanikio kupitia benki kwenye uchimbaji wetu hapa Tanzania ni changamoto kubwa na ambayo inatufanya tusogee mbele ya kueleza katika ukuza uchimbaji nchini Tanzania. Hivyo ni kuombe Mheshimiwa Balozi, wachimbaji wako unaowaona ndani wanao nia ya kuhakikisha wamekuwa wachimbaji wakubwa na kupanda kutoka kwenye uchimbaji wa kutumia moko, lakini tunafikaje kama benki yetu kama hawezi kusapoti? Lakini kama tukipata makampuni ya China akatukopesha direct, na kwa kuwa insured kutoka China, ninaamini utakapokuja utakuta mavieti yamepaki yote hapo nje, wachimbaji wakiwa wamefanikiwa na wameendelea. Hivyo Mheshimiwa Balozi, nikuombe, umesema umekuwa ukizungumza na makampuni ya benki kama CRDB na NMB, ni aibu hata kusema walioyafanya, kwa sababu sijui mimi si tapeli, lakini wamefanya vitu vya ajabu ambavyo mimi siwezi kuvielezea hapa, maana kitawavunja moyo wengine. Lakini nikuombe tu serikali kama serikali na wewe Mheshimiwa Balozi na wakuu wa mikoa ambao uko hapa, muendelee kuzungumza na mabenki haya ili yaamini kwamba uchimbaji ni biashara kama biashara nyingine, na asiingie huko na kuamini kwamba uchimbaji ni riski. Biashara yote ni riski. Hata ukinunua basi na siku itaanguka, hata ukinunua lori na siku itapata shida. Biashara yoyote, hata kama ni mkulima, utalima mahindi yakaungua yasiive. Kwa hakuna biashara isiyo na riski. Waamini biashara ya madini, biashara kama biashara nyingine, na inaweza kusogeza kipato na benki ikafanya biashara. Watoto hizo wanazalia kwamba madini ni mali ya shetani, madini ni mpaka ule ndau, madini ni vitu ambavyo wanafikiria tu havina maana. Uchimbaji, mimi binafsi nimelima, lakini sikuwahi kununua hata pikipiki kutokana na kilimo, lakini nimenunua gari na magari kutokana na biashara ya madini na sijawahi kwenda kwa mganga. Kwa hiyo mabenki yatoe hizo nadharia za riski. Mabenki ya Tanzania yako tayari kumkopesha supplier wako anaye supply vifaa mgodini ama chakula ama kadhalika, lakini si kumkopesha mwenye mgodi. Wanasema ukikopesha wewe unafanya kazi zako ni riski. Sasa anayekopesha anategemea kipato kutoka kwako. Kwa kumekuwa na changamoto hasa ya mabenki ya Tanzania kwa sababu hayapendi uchimbaji. Ukiwaambia uchimbaji wanakuwa watu ambao hawasikii, watakuambia tengeneza, tunataka profile yako, tengeneza business plan, tuletee data za exploration, utapeleka vyote na siku ya siku watakataa kwamba tunaona kuna riski kubwa ndani. Hata kama umewekeza 60%, unataka 40% ya mkopo, Bado watakunyima na bado watakusumbua.
Nisichukue muda mwingi wa msemaji mkuu, bali niseme kwamba CRDB inatambua fursa ya madini na tayari kwa mkakati mkubwa tumeshaandaa kitengo ambacho kinashughulika na nyinyi, na nipende kuchukua nafasi hii sasa niwakaribishe rasmi benki ya CRDB.
Makofi jamani.
Milango iko wazi, tunawahitaji sana na tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika uwekezaji mkubwa huu ili kudumisha uchumi wa Tanzania uende juu. CRDB oye! Asante sana.